Okay. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Mbele yako kwa mbali kabisa tunaona moja ya ndinga kali. Bwana, mwamba huyo kwa mbali, nani huyu? Nani huyo ambaye mtazamaji wa Bongo Touch siku ya leo anaenda kumfaidi na kumshuhudia? Bwana, hii ndinga ni kali sana, ndani yake kwa ndani tunamuona mzee mzima mwamba H Baba. Okay, bwana, kuona H Baba upo ndani ya ndinga kali.
Yes, unajua.
Bwana, macho yangu yametoka kama watazamaji wanavyokuangalia hivi sasa. Mzigo wa hela nyingi ujipu.
Si hatari hatari kabisa.
Hapo ni hatari.
Hapa ni hatari hatari kabisa.
Kwa nje unaonaje kwa nje?
Na wazungu.
Okay, bwana, huo ni moja ya ndinga kali. Bwana, kama unavyoweza kuishuhudia, hiyo ni moja ya gari kali ya H Baba ambayo ametinga nayo hapa Wasafi Media. Na hii ni kwa mara ya kwanza tena H Baba anatinga katika viwanja hivi vya Wasafi Media. Ni jambo ambalo ameenda kustaajabisha watu.
Usafini lazima uje kwa usafi.
Usafini tunaishi.
Lazima uje kwa usafi.
H Baba, hongera sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Jamani, usafini lazima uje na usafi.
Au ni vitu vidogo sana kwako hivi?
Hapana, mambo ya Diamond Platnumz Simba. Simba kaishasababisha kila kitu. Wote bishana Simba.
Hauwezi kubishana naye.
Yaani kwanza da kulivyo na joto, yani imebidi sasa
Okay?
da joto sana.
H Baba, H Baba, H Baba, H Baba. Ili vazi la leo H Baba, H Baba.
As boxer, unavaa boxer, una drive da joto sana, lakini unaangalia mazingira, si unajua mambo usafini. Usafini kwenyewe bwana. Da!
H Baba kwa mara ya kwanza unakanyaga katika viwanja vya Wasafi.
Usafini raha sana bwana. Tuongee ukweli, usafini raha sana.
Ndio.
Nahisi nilikuwa nimerogwa.
Kwa unajisikiaje urudi nyumbani?
Yaani mimi kweli mimi kuwa hivyo. Hebu nichukue koti kwanza niingie huko. Bwana ndugu yangu anaruhusu huko boxer.
Bwana unaruhusiwa. Inakuwaje?
Ili vazi la leo la H Baba linaenda kutustaajabisha.
Uzuri wa Wasafi tunaruhusiwa kuvaa chochote.
Idris bana. H Baba anaona katinga leo ili vazi umelidesignije, ulitumia muda gani?
Huyu ni legend. Hebu tazama hapa.
Yeah, kabisa.
Tazama madini yake ni tofauti. Huyu ni mtu wa kwanza kuvaa vito kuliko msanii yoyote hapa Tanzania.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Naona.
Tazama, kwa hiyo anapokuja na kitu kingine cha ubunifu ni kitu tofauti. Tazama msuko, ameanza kusuka kabla hatujazaliwa.
Waambie bana Idris. Waambie bana. Unajua mpaka mimi naogopa yani.
For the first time ambapo unapokea.
Ni mtu wa kwanza kuleta, tunaita nini kwenye stage ile kucheza cheza tunaita yani mwimbaji alafu pia na dance.
Baba.
Ndo mtu wa kwanza huyu. Huyu ndo kaanza kutuletea. Huyu ndo kaita Master Show, kama unamkumbuka alikuwa anajikunja kunja. Huyu ndo kaita Master Show.
Mimi ndo napiga zile. Idris anajua kila kitu. Mimi ndio sasa zingine hata sitaki nitumie nguvu kubwa.
Anasema hizo pigo za usafiri zote hizo anazozileta yeye.
Usafi mwenyewe tunaona. Wewe muangalie kwanza Idris jinsi alivyotokelezea. Sasa kuna nini tena? Si usafini?
Okay, for the first time Edini nani? H Baba unapokea leo nyumbani mjengoni, wanakuhitaji maana muda mrefu kweli hawajakuona.
Mjengoni bana Ngoja kwanza ni
Unajisikiaje kwanza H Baba urudi mjengoni kwa mbwewe na kishindo kikubwa siku ya leo?
sijui unajua juzi hapa na wasiwasi hapa. Bana mmoja kwa sija kaiba hii baskeli huku nyuma. Na wasiwasi, na wasiwasi. Njoo mwana.
DC asije akaja ghafla.
Asije akapita na hii ni pikipiki baskeli. Sasa na hofu asije akapita nayo DC. Mambo ni mazito.
Muamini DC.
Ah, simwamini. Bwana kama sasa nimeifunga vizuri.
Mzigo unaonekana wa hela nyingi H Baba.
Ah, si ndio maana tunasema hataki mtu aje abebe hiki kitu. Usafiri kuna ulinzi na kila kitu. Muangalie mtu aitwa Mwijaku asije akapita na hii pikipiki. Hali ni mbaya.
Mbona kuniambia Mwijaku umejaa njaa, si ndio?
Huku mihera tu. Yeye mwenyewe si balozi mwenzangu. Wasafi Bet ndio habari ya mjini. Kuna nini kingine?
Ndio.
Balozi katua. Ndio zamu yangu naingia hapo. Naenda kukutana na Lili Omi the switch. Switch, switch. Sasa kuna nini tena?
Kwa mjengoni leo H Baba umeingia kwa mara ya kwanza tena. Mimi nataka nijue hizi hisia zako za leo ilikuwaje? Umekumbuka kipi kikubwa zaidi?
Naruhusiwa kumbe kuingia na gari ndani. Ai, nilikuwa sijui. Bana. Bana.
Nyosha.
Bwana, wewe ni H Baba bana, na furaha nzito sana siku ya leo kaingia usafiri. H Baba anasali jamani.
Usafini.
Anasali H Baba jamani.
Usafini, usafini, usafini nimefika.
H Baba unasujudu.
Ndio mara ya kwanza naingia hapa.
Ndio.
Ndugu wangu Diamond Platnumz kaweka kitu kikubwa usafini.
H Baba unatia la kaa hapa hapa. Wewe H Baba.
Usafini.
Usafini kwa mara ya kwanza H Baba unatinga.
Diamond katisha sana.
Katisha, acha tuingize chuma ndani.
Unaingia nayo mpaka ndani, watajuaje?
Usafini. Hii.
H Baba bwana, umesujudu pale, ni kitu kizito hiki.
Ah, kabisa nimemaliza usafini.
Hii ni furaha tu ya kuingia usafiri leo kwa mara ya kwanza.
Usafini raha yake ndio hiyo. Yaani ndio raha usafiri. Uongo Idris?
Kabisa.
Lao ya safini nini?
Ah, ni nzito.
Sema Dida aniogopa, kila nikiomba interview anakimbia kwa anakimbia huko.
Au sio ndo unatukimbia?
Anakuogopea nini tena?
Dida huyo.
Wala H Baba, umdinga huu. Unaona wa hela nyingi.
Mzee, pige nalo picha ili dude hili.
Ili sana kuja nalo picha.
Sawa, sindani humu anakuja. Usafini, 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 usafini.
Okay.
Usafini.
Eh bwana, huyo ni H Baba. Mzee mzima mkali Mwanza Mwanza boy, leo ameingia usafini for the first time. Ana furaha nzito sana ameielezea hapa. Anasema kwamba ni kitu ambacho
Niambie.
H Baba, neno lako la leo kwanza kwa ndugu zetu wale upande wa pili, maana hapo unaingia tena katika viwanja vya Wasafi.
Hapa neno kubwa tu ni kwamba tujifunze kitu kinaitwa heshima. Heshima ndio kitu kizuri. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya heshima.
Ndio.
Ni hicho tu basi.
Unaenda kuwafundisha nini sasa?
Nidhamu. Diamond Platnumz ana nidhamu sana, na nidhamu yake iliyosababisha sisi tuje hapa na tuwepo hapa. Kwa ni jambo la kumshukuru sana kabisa kabisa.
H Baba, mdinga kama nataka niujue shilingi ngapi hapa zimemwagika? Maana hii gari kuiona adimu sana nchini.
Pesa ni nyingi sana.
Yes.
Yaani pesa ni nyingi sana.
How much?
Ni hela nyingi kwa kweli, ni hela nyingi sana. Mihela ndio imemwagika hapa.
Mihela.
Mihela. Mihela ndio imemwagika hapa. Hapa kuna kingine yani zaidi ya mihela. Mihela ndio imemwagika.
Ndio.
Subiri ni saini.
Okay.
Kumbe kuna sehemu ya kusaini kabisa.
Inabidi usaini kwanza.
Ngoja ni saini.
Yote ni furaha H Baba, ulikuwa unataka kuingia bila kusaini siku ya leo.
Sasa kunakuwa na utaratibu.
Sasa H Baba, ili vazi lako la leo ama ndo usafiri umeniambia bana, vazi lako la leo ili kama
Simba ananipigia Simba. Dangote. Shafika baba, shafika. Shafika.
Mmesikia H Baba alikuwa anaongea na Simba Diamond Platnumz baba.
Simba ongei mambo mengi. Sasa nisubirieni hapa dakika.